Asante Papa Guy kubyote unanifanyizia nifika hapa depuis le 28 janvier, make facture nimetosha chini sana, make nilikuwa najiuliza ndatoka Mungu wako na Mungu wetu anasaidia, ndatoka leo kwa mapenzi ya Mungu. Asante Mungu akunyang'anyie popote utakapopita baba. Asante sana Papa Guy. Asante sana Papa Guy, unanitendea mambo ya ajabu. Mimi naona ndoto kuona nifika pa depuis le 28 janvier, niko hapa, niko napanda na shuka, facture nikosha nishinda, lakini kwa sikio ya leo nanisaidia Papa Guy, Mungu akusaidie. Niko naona sasa ndambia wanangu Papa Guy atona miujiza ya Mungu. Batoto sasa mimi nafika kunyumba watashangilia na kushukuru. Mungu akubariki, akunyang'anyie siku zote za maisha yako. Asante Papa Guy.
Nyono nyene na umwangaza mbulu nyoterwa omwana mwangazayo wandwire muno hopitali pere bana bani ntayo chantayo okola ibo ni alwazire aragwera inyuma aragwera imbere abana bali bana bani twirimbula obuhashe naheka abana omu hopitali nguru chibere haguma naishi bantamire okumbana mabantamire nabona omuntu ambwira nti alira mpuka ali fagitire yawe yarenzire natira mpuka yarenzire kisha bambwira nti alira kisha bambwira Rosine mushinja wa Rosine bene mukage bakulipire dolare 80 nanda naisha mpwamira Mungu abarabale abagishe bwenene akazi kabo kaje nyanya n'emikoro yabwe wishuke ihondo abana babo be badokitere bajiriaga minja bamankolera nanga si boshi bagwerwe n'amashida nabo Mungu abarabale nabo bapatie amalipo bajeka.
Yesu we, Mungu Baba e.
Mungu mwana nilipia hizi franga baba padiri naona za mtoto zitalipiwa baba.
Sana. Mwivi zasema juu nikaanza sema hapa mie ni machozi baba, lakini kemi nakulomba kabisa uendelee tena kusutenire baba, hii kazi yenu ibarikiwe mjina la Yesu. Antuka nashukuru kusema mzuri.
Nasepeli mingi mpona mosala oyo vraiment padiri azosala. Azosala eloko ya malamu mpe ya kosepelisa bato. Ngai na asoda naumeli na kati me asungi ngai makasi. Ndenge naza awa nazobima nazokende komona famille na ngai. Mpo na ye mpenza Nzambe apambola ye, apambola bato nyonso oyo bazopesa mbongo mpona bakoki te baoyo baza na hôpital. Nzambe asunga bango mpe abatela na bao mpe batikali mpo lobi mpe bazwa makasi ya kobima na lobiko mpo na Nzambe. Padiri mpe akoka kosalisa kaka bato nyonso mpo balulenge elekani me probleme eza mingi me alemba te mpo Nzambe akofuta ye mosala oyo azosala. Nzambe azwa lokumu.
Tunashukuru sana baba yetu. Si mwa mtu iko humu. Si mwa.
Asante kabisa.
Asante sana baba Padri. Mungu akona baba bariki.
Tunashukuru hasa kwa wale waliopana maenvelope na paroisse ya Ibanda. Mungu aendelee na kuibariki na aendelee tena na kuizidishia mapendo. Angalie jamaa zao wakumbuke. Mungu asifiwe kabisa, awazidishie Ibanda. Tunawashukuru sana. Personnel ya hospitali tunaishukuru sana. Mungu aendelee na kuwabariki na wazidishie amani na mapendo ndani ya majamaa, ndani ya kazi. Tunashukuru sana. Mungu awabariki kweli, awazidishie. Asante Mungu.
Asante.
Asante sana.
Jina ni
Jina ni Nyamuto Martine.
Unapatikana hapa na leo uko hapa.
Ninapatikana hapa, nilikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa, alilungulaka, natokea ngambo za Kavumu, alikuwa kabisa tabani, wakanipatia transfert nikaingia hapa kwa hopital general. Antuka Mungu alisaidia, waganga walipigana, Zetu wa Katoliki walipigana kwa maombi mingi, wakanisaidia, mtoto leo anapona, na leo ndugu zangu tena wananisaidia juu ya kusaidia juu nitoke nirudie kunyumba. Nasema Mungu asifiwe. Tire ilitokaka 1240.44. Mungu akanisaidia nikapata $800 nikailipa, na ingine $400.44 wananilipia. Mungu ashukuriwe kweli.
Unasema nini juu ya ule mwalikusiwa kukulipia?
Tunasema asante sana. Mungu aendeleshe mapendo ndani ya watu, awabariki kuume na kushoto, wanapoingia wabarikiwe, wanapotoka wabarikiwe, mapendo yao isipungukie juu ya wanyonge na wadogo. Nasema asante.
Jina ni nani?
Jina ni Hakizimana Sezibera Elia.
Uko hapa mkadre gani leo?
Nilikuwa mgonjwa sana, nilifanyaka aksida na tunabeba wasoda mkazi kule Goma. Wakiwafanyia aksida hapa chini ya hospitali. Nilijua kama nimekufa, lakini kuna wale ambao ni wanganga wanajaa roho wa Mungu. Waliniokoa sana, mimi nilijua kama nimepotea deja. Lakini Mungu alinisaidia sana, akanikuwa karibu, wanganga wakanishughulikia. Sikujuaka kama ningali mtu tena, lakini kwa neema ya Mungu, na wenyewe wanasema kwamba wanganga hawamjue Mungu, ni wale ambao wanamjua. Wanganga waliniokoa sana, padri alitusaidia, alitukuwa karibu, wanganga wakatushughulikia. Nilikuwa askari, mimi sikujua ya kwamba wanaweza nihangaikia, na hivi nimefika muda wa kurudia. Sikumaliza malipo, lakini kabisa hospitali imenisaidia sana, hivi niko najiona huru. Mungu abarikiwe sana, awabariki. Sina mengi ya kusema sababu nikasema butaingia.
Ulikuwa na deni ya ngapi?
Nilikuwa na deni ya 700, nilikuwa na deni ya 770. Mungu alinisaidia sana, nikajigombana hapo, Mungu akanisaidia na wakubwa walikuwa karibu yangu nao wakanisaidia, lakini zaidi wanganga wakanisaidia zaidi ya pale. Hivi niko hapa, wamenilipia $209. Mungu awabariki sana, awazidishie kazi zao wanaozitumika. Mungu asiziache kuzibariki, abariki mikono kutoka na kuingia, watoto wao wajisikie huru, wamalize masomo nao wapate kusaidiaka na sio watoto wetu wenyewe wako nasoma. Mungu awabariki sana.
Na afya inakuwa eh?
Afya anajisikia mzuri. Wameniambia kwamba chuma ingali mumwili, siku ni ile data itafika nitakuya wataitoa. Hapa niko na furaha sana kabisa. Mungu abariki kazi ya mikono yao.
Mwanamke mwingine mwana anaweza sema.
Kuremercier basi wataitisha.
Uko kujeo? Uko
Oui.
Ya Mungu Balola Odette.
Iko sio na mtoto ile ya mwingine
Jires Migabo Jina.
Reza unatumia sauti yake.
Bebe Viboneke.
Mungu awabariki sana, sina tabia ya kusema, mimi naishiwa tu.
Ashura Wabiwa Pascaline.
Mungu awabariki sana.
Yako.
Sana.
Kujimwami
Nashukuru Mungu awabariki, awazidishie kazi ambayo mungali mnafanya.
Mwisho Felicite. Mamukara Daima. Genego Marie. Bebe Chirezi.
Yesu we Chirezi.
Baba Mungu awabariki sana. Yesu we mubarikiwe sana.
Fazili Tulipe. Yesu we. Yesu we.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Awazidishie mara
Mungu awasaidie kabisa. Aba watu leo hospitali. Asante sana kabisa.
Pamoja tusikia kutoka jasho kidogo. Nani atasema merci? Wewe utasema merci. Sema kwanza sikia kisi utasema. Est-ce qu'on nafurahi kwanza?
Nafurahi sana, nafurahi sana. Mungu abariki kila mwenye yeyote ambaye aliweza kutoa kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa hospitali kusudi tutoke, sababu ni wengi wamemaliza siku juu ya ukosefu.
Unamaliza siku ngapi?
Nilifika hapa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Ça fait 6 mois.
Shukuru Mungu sana, awabariki wale wote ambao wamejitoa.
Kazi gani unafanya?
Niko askari.
Mzuri kusema c'est aujourd'hui d'abord hein.
Asante Mama Maria, unatutosha hospitali.
Unatutosha muhopitali. Mungu abazidishie na baongezee kwenye kulitoka hii makuta.
Mungu Abazidishie. Mungu we,
Hatukujua kwenye tutapate makuta, lakini Mungu akabagusa.
hatukujua.
Mungu awabariki kabisa.
Mungu apewe sifa Mama Maria.
Yesu Kristo. Yesu.
Mama Maria, barikiwe mama.
Ubarikiwe baba, ubarikiwe.
Mama wa Yesu, barikiwe baba.
Ubarikiwe baba.
Yo bazi.
Souriez un peu quand même.
Récupérer le déchets.
Hmm.
Ah.
Ça nous évite Paris. Hein.
Toi-même, tu dois sourire pour qu'on puisse aussi sourire.
Tu piques au même endroit pour comme ça on change de posture. Hein, c'est mieux de prendre autrement là. Le bouton ici.
Mm-mm.
Hein, le tour n'est pas pour que l'image soit stable.
Nyabulangalile Mastaki Aline mvuzire ndimwezire bana nda najire muno kumwana ukalinda bampe bomuneo umwana ajira mu mugobe muguma uri umwana ajira mu mugobe muguma bampe facture ya saa 55 nalwikiriza napata $40 hakabula saa $15 nabire ntamire ndi musalonze na mabona bampere facture oku mama Jacqueline ailipire okuhunikiza abana ruhuniri abana banjukulu bage bafunguke akanwa abarondere okadera nani mulaganyize munda Mungu aliuku namuhunira haguma nakakabonjo alipire yerehema Ariel na Ali na Michelle bafume bafunguke akanwa bagendekeze mikolo ya Mungu nkoko nakulu agendekere ajire mikolo ya Mungu koko koko mama Jacqueline Mungu akugisha abo bana bafuma bagendekeza akazi ka Mungu.
Maana ajikaze tu abongezee milango, abafungulie milango ya baraka. Mubariki na kesho mkuye mutoshe wengine na wengine. Maana Mungu awabariki tu sana. Kutosha tu humu.
Abariki mwenye alitoa sana.
Mungu awabariki we. Mamangu merci sana.
Shukuru Mungu na mwenye alitoa ile msaada.
Merci, merci kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Naye alikuwa mgonjwa hapa, kisha saa alipona akasema naye apane shukrani, atosheshe moto moya.
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Amen. Mungu amubariki kabisa.
Na shi Mungu akona tusaidia sana kuchakula, kumasa maki ya mingi mingi tu.
Mm. Mm.
Na shi Mungu atukumbuke tu.
Mm. Mm.
Nishi tunapata ile kidogo tunakuya tu humu. Tunakuya tu humu.
Mm. Mm.
Vraiment Mungu tu abakumbuke tu sana.
Mm.
Apostola vraiment inafaa kazi sana humu.
Amen. Amen.
Mungu tu awabariki. Chakula kila siku, masavo, swe manguo, masukari, mikate.
Mm. Mm. Mm.
Mungu tu awabariki kabisa.
Amen.
Babangu, ubarikiwe hata maradufu babangu. Uko make ni mna kwanza vile njo Mungu wangu babangu, unantosha mwe generale baba. Ubarikiwe mara kumi mfuko wenyewe uligusa make iongezeke babangu, iongezeke hata maradufu babangu. Unafanya mzuri sana baba. Unafanya mzuri sana baba, kwani unatosha mwe generale babangu. Nilikuwa zenda maliza miaka na miaka mwe generale baba. Lakini ubarikiwe baba.
Kwa miaka ngapi?
Niko kama niko miezi 5 humu babangu. Ubarikiwe sana baba.
Mungu akubariki.
Ndio babangu.
Sana.
Unafurahi nini?
Ninafurahi sana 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 juu nilikuwa minalia kama ndabakia umu generale, juu sikukuwa hata minapendaka jina ya generale.
Kuona kabisa niko mjane, sina mbele sina nyuma, lakini kabisa Mungu anakusa walio wake. Hakuna ingine niseme, sina kya kusema, lakini nitaendelea kumtukuza tu siku zote tu.
Ya kusema nilishakosa.
Sina kya kumupa Baba, hakuna ingine. Mimi nafurahi sana. Jana walinitosha kitanda nilala kusimama usiku, akasema kabisa sina faranga nishuke, nikalala chini, lakini sasa Mungu anasema kama acha niwaonyeshe kama mimi ndio vyote. Asante Baba.
Mungu anafaa eh.
Mungu anafunga Baba kupitia mie, enda fanye kitendo hiki. Fungula wote wenye wana kuteseka humo hawana cha kufanya, na nabakusa wanafanya kile kinachowezekana, wananilipia babangu.
Maana alisema wanakulipia. Ulikuwa na deni ya ngapi?
Nilikuwa na deni ya 21.5, watoto walikuwa walishateseka.
21.5.
Nilikuwa na deni ya sasa, nilikuwa na deni ya saa 50 kama saa 51 pwesenki, ndio mama.
200. Kisha ulikuwa sema basi.
Kisha watoto wakakia sema kama walisha nilipia, wanabakia mu 21.5, wakasema baba hurumia niende, watakuwa letu zingine wanakataa, na mpaka hivi presque 3 semaines hii 3 semaines kuwaka hapa, lakini Mungu, haleluya, sijui ni Mugele abe mukenyi.
Ile mgundu.
Kajikoma.
Tunawapa billet de sortie zenu. Mungu abarikiwe.